Imeandikwa kwenye Mithali, the richest man on earth anaitwa Solomon, anaandika anasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko yako. Manake namna ya kumheshimu Mungu, it is how we use our wealth. Nilisema Alhamisi iliyopita kwenye Kumbukumbu la Torati anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu naye atabariki. Kutumika sio lazima uimbe kwaya, kutumika sio lazima ushike mic, kutumika ni whatever access you have to save God with your time, with your money, with whatever that you have, with your influence. Inawezekana una nafasi ofisini ambayo kwa hiyo kuna mahali Mungu anatakiwa apite. Kule Arusha niliwaambia hivi, mahali popote Mungu alipo na kiwanja, Mungu haje kushuka duniani kuja kununua kiwanja, ni watu wake ndio wananunua. Aliyenunua kiwanja cha kujenga hekalu ambalo Mungu alikuja kukaa sio Mungu. Daudi alinunua kiwanja kwa mtu mmoja anaitwa Arauna, akasema sitamjengea nyumba Mungu mahali ambapo hapajanigharimu. Kwa hiyo maana yake Mungu atamiliki Tanzania kama Watanzania walioko ndani watamiliki.
Yes.
Mungu atamiliki mashamba kama watoto wake watayamiliki. Mungu atamiliki Dar es Salaam kama watoto wake watamiliki. Mungu atamiliki Kariakoo kama watoto wake watakuwa na maeneo Kariakoo. Mungu atakuwa na sauti kwenye nchi hii kama watoto wake wanayo sauti kwenye nchi hii.
Yes.
So the more we delay ourselves to possess wealth, we delay our God to win in this nation. Unavyojichelewesha kufanikiwa, unavyojichelewesha ndivyo unavyomchelewesha Mungu wako kutawala. Mungu yoyote hata kwenye familia hajaingia kwa kutawala kimabavu, aliingizwa na mtu. Hata kama mnaabudu miti, kuna shangazi yenu ndo alimleta huyo Mungu. There is no God who overthrow a family. Hamna. Kila Mungu kwenye familia analo lango alilopitia, na hilo lango ni mtu. Ninamuomba Mungu kwa jina la Yesu, kwenye nchi hii ya Tanzania, sisi tulioko hapa usiku huu wa leo, tuwe ni lango la Mungu kupita kwenye kizazi chetu, tuwe ni lango la Mungu kupita kwenye nchi yetu.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Piga piga kifua chako, sema Mungu utaingia Tanzania kwa sababu ya mimi.
Mungu utaingia Tanzania kwa sababu ya mimi.
Utakaa kwenye nchi hii kwa sababu ya mimi.
Utakaa kwenye nchi hii kwa sababu ya mimi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bustani iliendelea kuwepo wakati tu Adam na mke wake wanasikia na wanatii kile Mungu alichosema. Siku alipoacha kutii Mungu alichosema, bustani ikaahirishwa. Maana yake nini? We will own, our God will own the earth if we own it. Anamiliki kupitia sisi. Fikiri, kupitia watu Mungu anaingia kwenye miji. Paulo mtume, kupitia yeye injili inaingia kwa mataifa. It is a person that brings God into a family. You must have influence. Influence sio kwa ajili ya sifa. Influence sio kwa ajili tuwe na hela watu wakujue. No, with your influence God will get access.
Yes.
Kama umeelewa si useme amina.
Amen.
Kama hujaelewa nyamaza. Ndio maana namwambia Abraham, nitakufanya jina lako kuwa kubwa. Jamaa anaingia tu Misri kwa mara ya kwanza, mpaka ikulu wanajua. Tunaposema Mungu atufanye kuwa influential, sio kwa sababu tunataka tu sifa. How painful it is. Unaona influential people of our nation without shame, without fear, in their social medias, in whatever they have, in the medias, in the TV, in the television, they can declare openly, mi nimeenda kwa mganga akanipa dawa nikatoboa. Do you think what do we do to those little children ambao wananyanyuka kwenye maisha, wanamcheki mama yao anang'ang'ana na mwamba wenye imara na maisha ni tight, alafu anaangalia buruzozo moja linatoboa, alafu linajisifia na Mungu wake aliyemshirikina. No, wakati umefika na wakati ndio huu. We must turn around the tables.
Yes. Amen.
Nasema we must turn around the tables.
Amen.
Nasema we must turn around the tables.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, kama ni milango kufunguka na ifunguke.
Kwa jina la Yesu. Kama ni milango kufunguka na ifunguke.
Kama ni dhahabu kupatikana na ipatikane.
Kama ni taabu kupatikana na
Kama ni Nguvu kuonekana na ionekane.
Nguvu kuonekana.
Sema ee Bwana, ziko wapi nguvu zako zinazowapatia watu utajiri?
Ee Bwana, Ziko wapi nguvu zako Zinazowapatia watu Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, ziachilie hizo nguvu kwenye maisha yangu tena, kwenye kazi yangu tena, kwa jina la Yesu.
Ziachilie hizo nguvu Kwenye maisha yangu. Kwenye kazi yangu tena. Kwa jina la Yesu.